Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Afisa mmoja wa polisi pamoja na mshukiwa mwingine wamekamatwa mjini Molo, kaunti ya Nakuru walipokuwa kwenye harakati ya kuuza pembe za ndovu. Askari huyo pia alipatikana na bunduki ya idara ya polisi baada ya kuwekewa mtego na maafisa wenzake waliopata taarifa kuwa mpango huo. Haya yamejiri huku washukiwa wengine wawili wa wizi wa mabavu wakikamatwa mjini humo. Ken Gachuhi anaarifu.
Katika kisa cha mwindaji kugeuka anayewindwa, askari mmoja kutoka kituo cha polisi cha Central Nakuru alikamatwa mjini Molo katika harakati za kusafirisha na kuuza pembe za ndovu. Afisa huyo kwa jina Ben Muiru mwenye umri wa miaka 28 na mshukiwa mwenzake Maina Gishura mwenye umri wa miaka 32 waliwasili Molo wakitumia pikipiki hii tayari kukamilisha biashara yao nje ya benki moja, ila wakaanguka mikononi mwa polisi.
Tukaweka watu yetu wakachunguza na wakaongea na hao wakinegotiate. Wakati walifika Molo hapa town, officers wakadiscover ya kwamba walikuwa wamebeba pembe ya ndovu 5 weighing about 10 kilograms.
Muiru pia alipatikana na bunduki hii aina ya Scorpion na risasi 30 ambazo hazijabainika iwapo alikuwa amepatiwa kwa kazi rasmi au la.
Hii bunduki ni aina ya kipekee ya polisi. Tunataka kujua chanzo ya hii pembe, mahali zimetoka, mahali zimeenda. Uchunguzi ya bunduki pia itafanywa.
Pia maafisa wa polisi walifanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa wawili wa wizi wa kimabavu wakati wa kutekeleza uhalifu katika duka moja la jumla na nyumbani kwa mkazi mmoja, mshukiwa mmoja akinaswa na bunduki bandia.
Alikuwa na hii bunduki, mnaweza ona ni bunduki imitation, ameandika AK47 na pande hii ameandika ni China. Ndiye alienda kuiba naye hapo kwa supermarket.
Ken Gachuhi, KTN News.
AK47 na upande mwingine ni China. Tusonge mbele. Wanafunzi wote